Kwa pongezi na shukrani za kipekee kwa kaka yangu, ndugu yangu Daktari Jabiri Kuwe, mkurugenzi mtendaji mkuu wa TCRA Tanzania. Kwa moyo wake wa upendo, ukarimu, ameamua kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ameunga mkono juhudi za elimu wilaya ya Kisarawe. Mkurugenzi Jabiri Kuwe ni miongoni mwa viongozi wa wanyenyekevu, wapole, wawajibikaji, wanaopenda elimu. Amemsapoti Mheshimiwa Rais na yeye magodoro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma na kuishi mazingira mazuri. Mimi naomba nikuambie kakaangu Dr. Jabiri Kuwe, Mwenyezi Mungu aendelee kupatia afya njema, afya, uzima na maisha marefu sana. Umekuwa ni miongoni mwa watendaji wa serikali ambao wanasimamia utaratibu na kanuni, lakini wenye uchungu wa elimu, wanaopenda kuona mtoto wa maskini, mtoto wa mwananchi wa maisha ya chini anapata elimu. Naye siku moja tupate Jabiri, Daktari Jabiri wa pili. Sisi Kisarawe tunakuombea sana, tunakushukuru sana, na Mheshimiwa Rais amesema nikufikishia salamu zake kwako nyingi sana kwa sapoti uliyoitoa Kisarawe. Sisi wilaya ya Kisarawe tunakuombea, tunazidi kukushukuru, kukuunga mkono. Unafanya kazi nzuri sana sana sana. Umeimarisha mawasiliano yenye nidhamu, yenye kufuata sheria na taratibu nchini. Mungu aendelee kubariki kaka yangu Dr. Jabiri Kuwe. TCRA iko salama nasi tutazidi kukuombea. Tumeshafanya ziara katika shule ya Masaki, shule ya Nsimbu, shule ya Janguo na shule ya Maneno Mango pamoja na Gogoni ambayo tayari walimu wakuu pamoja na afisa elimu wetu sekondari chini ya mkurugenzi wetu mnafanya kazi kubwa na nzuri sana. Kwa muda mfupi mlifika Kisarawe. Mimi nasema spirit mlionayo na umoja huu tulionao tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Niwashukuru madiwani wote wa hizi shule ambazo tumepita. Naomba waheshimiwa madiwani muwasaidie walimu, mfanye kazi kama timu. Hawa wanafunzi wakifaulu ndio diwani nao wanapata baraka, wazazi wanafurahia, wanaendelea kushinda kwa wingi sana. Hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake analala, anafeli, anapata zero. Lengo ni kuona kwamba Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi sana sana, nyinyi ni mashahidi, amejenga shule nchi nzima, na hapa Kisarawe 2024 25 ameleta bilioni 3. Sasa Mheshimiwa Rais hawezi kuleta bilioni 3 alafu ashinde kununua godoro ya shilingi 50,000 40,000, hawezi. Na ndio maana mnaona package iliyoshushwa hapa ya magodoro. Na wasitiza wazazi sana, msigombane na serikali. Serikali inataka ione kwamba mtoto wako anafaulu, mtoto wako anaenda chuo kikuu, au kama haendi chuo kikuu anaenda chuo cha ufundi na VETA, chuo cha ufundi VETA. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais amejenga VETA karibia halmashauri zote, na sisi hapa nyuma tuna VETA. Mtoto wako akimaliza form 4 amefaulu vizuri, anaenda kujifunza masuala ya upishi, anaenda kujifunza masuala ya udarizi, anaenda kujifunza masuala ya uchomeleaji, umeme, mafundi magari, ujenzi. Na sisi kwenye halmashauri tunajenga mashule, tunajenga maabara, tunajenga zahanati. Na sisi hapa Kisarawe tuna kitu kinaitwa industrial park. Tumeanza sehemu ya viwanda na wawekezaji wengine hawapo, wamesimama, wamekuja tayari kuweka mchakato wa viwanda. Hivyo viwanda vyote vinahitaji watu wenye taaluma, watu wenye ujuzi. Mtoto wako kama amepata zero, nani atamwajiri? Matokeo yake ndio anazaa vitoto visivyokuwa na malezi mazuri. Unakuta kitoto hakina hata baba, yanaleta shida kwa wazazi. Unakuta babu ambaye anatakiwa aishi maisha mazuri anaanza kung'ang'ana na mjukuu ambaye hajui mtoto wake. Lakini huyu mtoto akisoma vizuri atamsaidia babu yake, bibi yake, na mtaona faida yake.